Ukitazama nafikiri ni mechi yetu ya tatu Yanga wanacheza na Tabora au Tabora tunacheza na Yanga, si ndio? Hatujawahi kufungwa magoli mengi zaidi ya matatu na kufungwa magoli matano. Kwa hiyo tunapaswa kuwapongeza wachezaji wa Tabora. Imagine sisi tumefika hapa Tabora jana, leo tunakwenda kuingia kwenye mchezo, lakini tunapoteza. Yanga wenyewe hayo magoli tu wenyewe matatu wameyatafuta kwa tochi, na siku zote wanapokuwa wanacheza na Tabora hawajawahi kuona kwamba wanakuja kwenye mechi nyepesi. Ukitazama squad yao walioipanga mechi na Dodoma, walipanga squad ya kawaida, lakini wai leo wamepanga squad yenyewe ilienda kucheza na Mamelodi. Sawa, walicheza Mamelodi, sijui Wydad, sijui na nani ndio waliocheza nao, ndio wameipangia Tabora. Wameipangia Tabora, Tabora ambayo yenyewe imetoka na basi Tabora imefika one day before mechi, lakini performance vijana wameonyesha. Kwa hiyo si kufungwa tunasema ni jambo la kwanza, lakini matokeo ambayo tumeyapata ni jambo lingine. Lakini jambo kubwa najivunia kuona kwamba nina vijana ambao wana performance nzuri, wanacheza vizuri. Leo Yanga burudani ya pira asali, pira nyuki, pira mizinga, pira utamu wameiona. Hakuna rangi ambayo hawajaacha kuiona. Na ndio maana hata Sikia amefunga goli ilibidi atoe machozi, apige magoti kwanza aseme ni kweli nimefunga mbele ya Andy Bikoko, beki Andy Bikoko. Yaani amefikiria mara mbili mpaka ameenda kufunga. Kwa hiyo tuwapongeze, wameshinda, wamefanya nini, wamefanya nini, lakini katika msimu huu Yanga hawawezi kuisahau Tabora United. Hawajawahi kuwa na mechi nyepesi dhidi ya Tabora. Wana kumbukumbu pale Dodoma Jamhuri, wana kumbukumbu pale Chamazi, and today pia wana kumbukumbu. Nafikiri leo wangetoka wanazimia.
Kwa aina hii ya mchezo, Christina, inatoa ishara gani katika kujipanga upya msimu ujao?
Kwa namna hii, cha kwanza nawaambia wana Tabora, Tabora hatushuki. Matokeo ya leo sisi pamoja na kwamba tumepoteza, lakini kuna wale wapinzani ambao tulikuwa tuna bato nao wamekwenda kupoteza. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tunatoka hapa tunakwenda Ruangwa, tunajua kabisa kwamba Tabora United tutacheza playoff. Ndio kitu ambacho tunakijua. Na kwenye playoff pia tutakwenda kupambana kwa zaidi. Wewe kwani unataka kuona mchezaji wa Tabora hayupo? Unataka kumkosa Andy Bikoko msimu ujao? John Dobo unataka kumkosa? Saidi Mbati, Zahir Rajabu. Kwa hiyo Tabora tuna squad nzuri na tuna wachezaji ambao ni very quality. Yaani ni wachezaji smart, wachezaji bora sana. Sisi kuwapa nafasi ya 15 ni kama ajali tu. I mean nafasi ya 14 mpaka tunakwenda kucheza playoff. Hii ni kama ajali, kama ajali nyingine. Lakini mimi nawahakikishia Tabora tunabaki ligi kuu. Tunakwenda kucheza playoff. Ligi tutabaki. Tutakapobakia. Sasa hivi Simba na Azam wanapambana nafasi ya pili, si ndio?
Ndio.
Tabora msimu ujao kati ya Simba, Yanga ama Azam atakuwa anapiga batu na Tabora United kugombea nafasi tatu za pale msimu ujao.
Ya tatu. Sawa sawa. Shukrani sana Christina.
Asante.